Right. Asante sana maridadi. Na this time round, ndugu brother wapenzi watazamaji, ni wana Miji Joan Production. Miji Joana Production. Ikiwa hapa bishi ni kwa stara moja maridadi tena zaidi, na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema bishi, mtazamaji, moja kwa moja tunaona yani tukuja kuona venye na ambavyo basi mambo ilivyo. Mwanzo tunakuja kupata hapa barashika basi kikosi cha kimajangari, kikosi namba cha hapa barashika basi ni kidedri tena zaidi, kikosi namba cha basi hawa ni wana triads. Ala, hawa mtazamaji ni wana triads. Na miongoni mwa wale magaidi kuna jamaa moja basi kwa jina la Big Banana. Big Banana mwenye namba basi anabonga Big Banana. Big Banana. Na kumbe Big Banana amefanya uchunguzi wake na akajua kwamba na kweti area zenyewe hizi kulikuwaga na undercover police, na kwa hivyo amemkamata na akamupiga vita ingine, mtazamaji, na ambao unasemaga unakosea. Wa Big Banana wakiwa na watu kama vile kina Brother Hey na jamaa basi kwa jina Tinga Chukfei. Asante sana Tinga Ting Chukfei. Oyeyai. Huyu jamaa mwenye na babasi, mtazamaji, unaona ametanikwa star kama hiyo, inaaminika kwamba na kweti ni msaliti. Unaona? Ni msaliti basi kwa kikosi cha wana triads. Ina maana basi yeye mwenyewe basi ni undercover polisi. Ala, inaaminika kwamba na kweti basi ni undercover polisi. Na vile vile inashukiwa kwamba na kwetu wanajuana na jamaa wetu basi Tinga Chukfei. Ala, Ting Chukfei.
僆仔喎，你咁都認唔出？足足喺我身邊跟咗3年噶咯喎，啊！
Jina lake kamili hapa bila shaka basi ni Michael Say.
3年，佢仲18。
Sasa jamaa anaulizwa, mko hapa na nani? Ni nani mwingine na babasi mko area zenye hizi basi na yeye kutufanyia ni kuweza kutuchunguza? Aisha, Big Banana. Big Banana. Na Big Banana anakuwa ni mvutaji wa mihadarati. Unaona? Anakuwa ni mtumizi hapa bishi wa mihadarati, kwa hivyo kuua mtu kwake it's a piece of cake. Walele yai huyu Big Banana. Nimekasirika sana. Na ninaona ni kama mnajuana. Naona ni kama mnajuana. Wewe, naweza nikakuua. Naweza nikakuangamiza. Ni venye tunataka hapa bishi uweze kunielezea ni nani mwingine na baba simu umekuja kutuchunguza na yeye. Wa kaulizwa, we kwa nini basi unamtesa stara kama hiyo? Sasa mwenye na babishi anabonga anajulikana kama vile brother Hey. Huyu naye ni jamaa wetu Michael Say. Ala, Michael Say. Akamfahamisha, sikiza wewe Michael Say, huyu mtu tulimpata hapa bila basi na hii tracking device. Unaona? Huyu undercover polisi tuliweza kumpata basi na hii tracking device. Na kwa hivyo alikuwa anataka basi kuweza kuelezea wanapolisi pahali na ambapo tulipo. Sasa kumpatia Michael Say ile tracking device, Michael Say akaiwasha kisha akaivunja vunja. Big Banana alifikia kama anaweza akatoka na wazimu. Lakini jamaa wetu akamfahamisha tusipoivunja wanapolisi watajua pahali na ambapo tulipo na watakuja kutuvamia. Wacha kutumia akili kama kamasi. Ni kwenye ruti za introduction ya sinema. Lakini mtazamaji, utaona hapa bishi already tayari wanapolisi wameshajua pahali na ambapo magaidi walipo. Wa ololo yai wameshajua pahali na ambapo hapa basi magaidi walipo, na kwa hivyo basi kukaweza kutumwa kikosi kije kukabidhiana hapa bishi na hawa majango rishisha. Kikosi hatari kubwa tena zaidi, kikosi na ambacho basi kinajulikana kama vile Fuku Triad. Jamaa wetu akapatua nyundo. Akaabua kama ni kweli hamjuani na huyu gadhe. Mwanzo sisi tunahofia huenda ni kama mnajuana. Kwa hivyo kama hamjuani tunataka upigilie huo msumari. Kumbe mtazamaji, ni kufahamishe kinagaubaga, huyu jamaa wetu Michael Say ni mwanapolisi vile vile basi amekuwa undercover kwa miaka 7. Unaona? Amekuwa undercover hapa bishi area zenye hizi kwa muda wa miaka 7. Sasa anamuuliza yule jamaa, ewe, kwa nini wakuja kuchunguza sisi majambazi? Pigwa, bondwa vidole. Anabondwa vidole akiulizwa kwa nini umekuja kuchunguza majambazi? Elewa jamaa wetu aweze akataka kujulikana kwa maana kwetu vile vile basi yeye ni undercover. Jamaa baada ya kuteswa na jamaa wetu yule undercover shasha, baada ya kuweza kuteswa basi na jamaa wetu Michael Say, akamwambia kuja nikwambie tuko na nani? Mimi Tuko hapa na nyanya yako. Ati nyanya yangu? He, he, he. Unanitusi na nyanya yangu na venye nampenda. He, umefanya makosa. Umefanya makosa. Yaani unanitusi na nyanya yangu na venye ambavyo wewe, goja. Unamuua wa kazi gani? Hai, anawezaje nitusi na nyanya yangu? Of all the other peoples. Lakini punde si punde. Ripoti ndizo hizo kwamba na kwetu wanapolisi wamesha kuingilia shisha. Ripoti ni kwamba na kwetu basi wanapolisi wamesha kuingilia. Huyu undercover polisi mtazamaji na basi anateswa, anajulikana kama vile Vana, na bado ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wasanii mashasha. Huku bishi tukiandamana na ma-introduction. Biru Changa akawa hapa bishi ni moja kati ya maproducer kwenye horror cinema. Sasa wakati wanapolisi walionekana, magaidi basi wakaweza kuwasha mioto. Unaona? Wakaweza kuwasha moto area zenyewe hizi ili hapa bishi kuweza kuzubaisha kile kikosi cha wanapolisi na ambacho basi kimetumwa area zenyewe hizi kuweza kukabidhiana hapa bishi na wale wana triad. Why? Ala, ikawa sasa hapa bishi ni kutoana kinyaunyau. Mwanzo magaidi ndio hao wanahepa na wanapolisi wameapa kwamba na kote hapa barishika basi hawa wachani. Hawa wachani hapa bishi na wale nani? Wale ukipenda zaidi hapa barishika basi wale majango rishisha. Na nyakati ni za usiku usiku shisha. Nyakati ni za usiku usiku, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Lakini mtazamaji, nimekufahamisha kitu moja. Jamaa wetu ni undercover police na amekuwa kwa hiki kikosi, yani hichi kikosi kwa muda wa miaka 7. Unaona? Amekuwa kwa hichi kikosi kwa muda wa miaka 7 na hajawahi julikana kwamba na koti ni mwanapolisi. Kwa hivyo wakati na ambapo basi aliweza kuona hapa kumeharibika, akaamua kusaidia yule jamaa basi kwa jina Vana. Vana mwanzo vile vile basi ni undercover police. Wala yaye. Akaamua kuweza kumsaidia hapa basi Vana. Kwa hivyo wakati na ambapo madinga zinakibizana stara kama hiyo, jamaa wetu Kinjaro akamfungulia Vana. Kwanza brother hey, akaficha dinga pahali kama hapa. Akaficha dinga star kama hiyo, cheki manino. Walala yaye. We! Peter basi na kile kikosi cha wanapolisi, manake hapa bishi hawa majangili mtazamaji hawataki mchezo. Na hapa kuna mwanapolisi namba basi kwa jina lake kamili basi ni Kenneth Chana. Kenneth Chana anafuata bumper to bumper. Jamaa wetu akacheki akaona venye na ambavyo basi magari zinakamata kamata kona. Venye na ambavyo zinakamata kamata kona, zinakamata kamata kona. Kaamua kumsaidia yule Vana. Aliamua kumsaidia Vana. Cheki jamaa wetu Michael Say. Michael Say shisha. Aisha. Fungua mlango na kisha akamtupa Van upande wa nje stara kama hiyo. Unaona? Akamtupa hapa bila shaka basi Van upande wa nje stara kama hiyo. We, Van ameanguka. Yaani huyu polisi basi ameweza kuanguka kimakosa. Lakini mtazamaji ni jamaa wetu basi ameweza kumfungulia. Mwanzo anaona Vana tauawa. Anaona Vana tauawa. Sasa polisi kumbe alikuja, kisha tima hapa bila shaka basi akakwama stara kama hiyo. Kenneth Chan. Kenneth Chan. Dinga lake likakwama stara kama hiyo. Kisha kukachomoka gaidi moja hatari kubwa tena zaidi. Gaidi namba basi ni muuaji. Cheki. Walolo yaye. Hawa basi ni miongoni mtazamaji mwa magaidi namba basi wanaogopewa tena zaidi basi kwa ile triad. Kwa wale wana triad. Hawa ni magaidi namba basi wanaogopewa tena zaidi. Akamwagilia dinga lake Kenneth Chan petroli kisha akawasha moto. Ina maana anamteketeza hapa bila shaka basi Kenneth. Kisha kukachomoka sasa mtazamaji, big banana. Big banana. Akampepeta Vana marisasi. Hakika jamaa wetu akitizama Vana kapepetwa marisasi. Vana cheki venye na ambavyo ana uawa kinyama. Kuuawa kinyama tena. Jamaa wetu akitizama na hakuna kitu na ambacho anaweza akafanya. Oyeyai. Sasa yule mwanapolisi mtazamaji basi aliweza kuuawa stara kama hiyo. Alikufa akiwa amestuka sana. Washalala. Alikufa akiwa amestuka stara kama hiyo. Kisha naye hapa bila shaka basi Kenneth Chan akaruka design moja maridadi tena zaidi ya. Undercover police basi kwa jina la Vana ameuawa na magaidi wakataamboroka. Title ya sinema The Inferno Walker.
The Inferno Walker ndilo title la sinema. Sasa ilikuwaga ni huzuni mtazamaji, basi kwa idara ya wanapolisi, kisha na mara hapa bishi wameweza kupoteza mwenzao, la wameweza kupoteza hapa bishi mmoja wao. Kwa hivyo ilikuwaga hapa bishi ni kuweza kuhuzunika. Na hapa sasa mtazamaji, ndipo na ambapo basi mdozi wa kikosi cha wana HKPD mwanzo hapa ni upande wa Hong Kong.
我哋知
Ala, ndipo mdozi wa kikosi cha wana HKPD, ina maana bishi wana Hong Kong Police Department aliweza kuitana na akadai sasa hawa magaidi hata na wao wameoka muno muno.
我有教咗
Hawa majangili hata na wao hakika na kwambia wameoka muno muno. Kama wanaua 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 hadi mwanapolisi enyewe, hawa watu ni vimoda. Kenneth Chan akaitwa, ndipo na ambapo sasa akaanza kuelezea, akadai kwamba nakoti basi hichi kikosi kizima kina kiongozi wao na basi anajulikana kama vile hapa basi Bena,
老牌社團嘅坐館高檔老師，肥東羅向東，學歷比較高，喺英國讀大學，佢擁有犯罪學同埋會計雙學位，喺社團裏邊
na kuna watu kama vile kina hapa basi akina Fata Fana, kuna watu kama vile kina brother Hey, na kuna mtu kama vile hapa basi ukipenda zaidi mtu kama vile Michael Say. Ina maana mtazamaji, kikosi cha wana HKPD kiko na data ya hawa magaidi wote. Na unasikia mtazamaji, hawa ni matriads na kikosi chao kinajulikana kama vile Fuku. Unaona? Kinajulikana kama vile Fuku. Kwa hivyo wanapolisi wakapatiwa majukumu ya kuweza kumake sure kwamba na kwetu basi hichi kikosi cha wana triads, hawa matriads wameonwa kando once and for all. Na Kenneth Chan akapatiwa majukumu basi ya kuweza kuongoza hapa bishi kwa ile operation.
個講，如果
Unaona? Kenneth Chan akapewa majukumu basi ya kuweza kuongoza hapa bishi basi kwa ile operation.
即係代表佢有一隻變兩隻，四隻變八隻成竇咁。佢嘅親戚朋友冚唪唥就過晒嚟。
唉，你放心啦，我出世名係老鼠藥嚟嘅，起唔到飛腳嘅。
老鼠藥，老鼠藥呢個形容詞都幾好嘅話。
你都殺撲啦！
Ebu sasa mtazamaji, tukuje kumpata mdozi kamili shisha. Huyu ndiye mdozi kamili. Na unaona Big Banana, Big Banana akigongwa anashikagwa na mapepo. Unaona? Akigongwa huwa anashikwa na mapepo. Sasa mkubwa unanigongea nini? Mimi nimeua polisi. Shida yako ni gani? Kama huyo polisi anatuchunguza, sina maana atatuitia wanapolisi wengine wakuja watupige marisasi. Na mimi nikimuua, wewe unakuja kunitandika. Tumia. Akaabua polisi sio nyanya yako. Polisi ni mtu na ambaye unafaa kuheshimu na kuogopa. Ah, we mdozi acha hizo jo. Sisi ni majamba zala. Situletee. Oh, yani nimewalea sasa mnaniogelesha venye mnataka eh?
行你講
Mnaongea venye na ambavyo mnataka. Sasa kwa sababu ya kuua mwanapolisi, makastoma wetu na ambao tulikuwa tunauzia madawa za kulevya zaidi Makambodian wamekataa kufanya biashara na sisi. Kwa nini? Mwanzo tumeua mwanapolisi, ikiwa na maana wanapolisi wote watakuwa wakitutafuta, na kwa hivyo hakuna biashara yetu na ambayo hapa bishitawahi kuja kufukiani kuendelea vizuri. Kwa hivyo huyu gaidi akafahamishwa, sikiza, manake nyinyi mkiwa na big banana ndio namba basi mumeweza kumwangamiza hapa barishika basi yule undercover police. Nitawapatia kazi ya kuweza kutafuta maclients wapya.
阿公啊，你就好努力行啊，多謝。
Kwa hivyo huyu jamaa akatumwa hapa bila basi upande wa Cambodia na akaambiwa enda ukatafuta wanunuzi wengine wewe, na kama hautapata usidhubutu kurudi hapo upande wa Bangkok, yani hapo upande wa Hong Kong.
咁多
Na mtazamaji, hapa rutikando napo kuna huyu Mautiti.
合作做生意，佢哋嘅貨又靚又好貴，但係佢哋好快會壟斷源頭，所以趁早同佢哋合作，對我哋有好處。
Huyu Mautiti na yeye anakuwaga ni advisor wa mdozi.
主席，
Unaona? Anakuwa hapa bila shaka basi ni advisor wa huyu mdozi basi wa kikosi cha wana Fuku.
幫我
Ala, mdozi basi wa kikosi cha wana Fukuo.
傾下。
Wa shalala. Kikosi na ambacho basi ni hatari kubwa tena zaidi, kikosi cha matriada. Wa shalala. Na kumbe wameweza kupanga hapa bila shaka basi mtazamaji kuweza kufanya biashara na wana Eastern Triads. Unaona? Wameamua kufanya biashara basi na wana Eastern Triads. Haya. Hebu tukuje sasa mtazamaji kule mtaani, tukuje kumpata jamaa wetu Michael Say. Michael Say alikuja akapata hapa basi moja kati ya magaidi wa kikosi chake wanabisha, yani wanatishiwa maisha.
翻去話俾你。
Alikuja akawaonya na akawaambia, mkijaribu kutishia kikosi chetu maisha manzi, tutawavunja vunja vibaya sana. Hapa kuna kajamaa na ambako kanajulikana kama vile Danieli uchafu ya meno. Ololo yaye, Danieli uchafu ya meno ndiye huyo. Danieli uchafu ya meno. Kwa nini anaitagwa uchafu ya meno? Kisa na maana huwaga ananuka mdomo vibaya tena zaidi, na akiulizwa anadai kwamba na ni kipaji na ambacho aliweza kuzaliwa nacho cha kunuka mdomo. Elewa mtazamaji, watu wameshawahi zaliwa na vipaji, ukasikia hii huyu anakuwaga na kipaji cha kucheka hadi ananyamba, unasikia mwingine hii anawezalia hadi akojoe. Lakini sasa hebu imagine ati sasa wewe yani umezaliwa na kipaji cha kunuka mdomo. Maajabu haya.
隨時同我講。
Alright, hebu tukuingilie sasa mtazamaji pahali na ambapo jamaa wetu waga anakuja basi kuweza kujisukumia kamunyweso. Walala yai.
咗好耐啊！
Kuna pahali na ambapo basi waga anakuja kujisukumia nini?
見你超過，點解又過嚟嘅？
Kujisukumia kamunyweso. Na mtazamaji, nilikufahamisha kitu moja. Huyu jamaa wetu Michael Say ni mwana undercover HKPD police na ambaye amekuwa kwa hichi kikosi cha hawa matriads kwa muda wa miaka 7, na wale matriads hawajawahi jua kwamba na kweti basi yeye ni undercover police. Unaona? Huwaga anatafuta ushahidi basi usiku na mchana kuweza kumake sure kwamba na kweti basi ataweza kuona kando wale wana triads.
人
Unaona? Kuweza kumake sure kwamba na kweti basi ataweza kuona kando basi wale wana triads. Lakini kama ilivyo kawaida mtazamaji, basi baada ya kazi wazee hukumbuka. Baada ya kazi wazee hukumbuka.
話時話，
Na kwa hivyo basi jamaa wetu akakuingilia hapa bila shaka basi kwa joint yake, na hapa bishi akaweza kuitisha kanywaji. Ala, akaweza kuitisha kanywaji.
喺十
Asante sana. Au barabara kabisa.
個古仔。
Ala, alikuingilia na kisha tume basi akaweza kuitisha kanywaji pahali na ambapo basi huaga anakuja basi kuweza kujiburudisha. Na hapa mtazamaji, basi kuna kidosho fulani na ambaye basi anakuwaga ni rafiki yake jamaa wetu Michael Say. Na hapa ndipo na ambapo basi aliweza kukumbuka hapa basi wakati moja akiwa ametumwa basi kuweza kufanya deal na kikosi kingine cha kimagaidi. Wale magaidi wakadhania kwamba nakoti basi jamaa wetu anataka kuweza kuwa double cross. Akagongwa vita, akagongwa vita, karibu basi aweze kuuawa. Lakini kwenda kuuawa, Brother Hey akakuingilia. Big Brother Hey akakuingilia. Unaona? Big Brother Hey akakuingilia na kisha timu basi akaweza kuokoa maisha yake jamaa wetu hapa bila shaka basi ukipenda zaidi Michael Say. Unaona? Brother Hey, Brother Hey. Wamepitia mengi sana basi mtazamaji basi na yule Brother Hey. Na Brother Hey, yani Big Brother Hey ni brother ya mdozi. Mdozi wa kikosi cha wanafokwo wa Shalala. Jamaa wetu ameweza kupitia mambo mengi tena zaidi, hata wakati mmoja aliweza kupigwa risasi. Unaona? Wakati mmoja aliweza kupigwa risasi na hapa bishi kikosi kingine cha kimajangri. Sasa hii ni jamaa wetu anakumbuka. Hii ni kijana wetu basi Michael Say anakumbuka shisha. Na mtazamaji, kuna kitu moja na ambacho basi nataka ushike. Jamaa wetu Michael Say, he is a police, he is an undercover police. Huyu ni undercover police na basi ameweza kupatiwa kibarua cha kuweza kuwachunguza basi wale wana triad. Na amekuwa kwa hiyo undercover kwa muda wa miaka 7. Kitu na ambacho huwaga kinamkasirisha tena zaidi. Ni kitu mtazamaji na ambacho huwaga kinamkasirisha tena zaidi. Mwanzo yeye anatakaga hapa bishi kuchomoka kwa territory za magaidi. Mwanzo kwa territory za magaidi enyewe unaonaga kifo usiku na mchana.
你而家上嗰日我差啲親手打死個僆仔。假如當初我喺警隊，以我天分，而家起碼都警司啦啩？定係你想我一直喺福和，一直做到坐為止啊？咁啊好啊，到時你記得親手嚟拉我啊！又可以消滅福和，又可以立功，一舉兩得啊！
Sasa jamaa wetu alikuja kuambia mdozi wake, ai mkubwa, hii manzaa ilati bidii bana.
係
Ha? Mimi kazi yangu ni kukupatia information.
啦，
Lakini kwani hii operation itawahi isha siku gani? Akaambiwa itawahi isha wakati na ambapo basi tutaweza kumaliza hichi kikosi cha wana triads.
香港
Unaona? Wakati na ambapo tutaweza kumanage basi kuweza kumaliza hichi kikosi cha wana triads. Hapo ndipo na ambapo kibarua chako basi kitaweza kuisha.
好啦，
Lakini jamaa wetu akamwambia, come on. Mimi ndiye na ambaye nafanya kazi kubwa. Wewe na wewe basi unazidi kuweza kupromotiwa. Ai, vavarai maze, hii si fair.
追我
Fikiria venye tutakaanisha na wewe. Hey.
一份
Akaabua hii ni kazi. Wewe ndiye ulienda kwa kikosi cha wanapolisi ukauliza kazi ya kuwa polisi. So ukipewa kazi fanya. Ai. Sasa hata kama nikupewa kazi, mbona mnanipea kazi ya kukaa karibu na kifo? Hai, hiyo miaka yote manze nimekuwa kwa territory za magaidi namna gani wewe? Lakini jamaa wetu alifahamishwa fanya kazi bila kulalamika. Otherwise kuna watu wengi tena zaidi na ambao basi wanaweza wakataka kazi na ambao unaifanya. Unaona? Kuna watu wengi tena zaidi na ambao basi wanaweza wakataka kupewa chance kama yenye na basi uko nayo. Kwa hivyo wewe fanya kazi bila kuweza kulalamika.
恭喜你，接龍北市
Haya. Na mtazamaji, nataka ushike na ushike vizuri tena zaidi. Naye Kenneth Chana
有信心，立多啲功，兩
ameweza kupatiwa majukumu ya kuweza kumake sure kwamba na kueti hapa bila basi magaidi hawajafaulu basi kuweza kuuza madawa za kulevya ama kufanya biashara ya madawa za kulevya na wana Eastern Trading Company. Wana Eastern Trading Company ni kikosi cha kimagaidi, kikosi na ambacho ni hatari kubwa tena zaidi. Lakini mtazamaji, utakuja kustaajabu ya Musa, mwanzo huyu na yeye Kenneth Chan.
我哋要
Kenneth Chan venye kijana wetu Michael ni undercover police, kumbe huyu na yeye ni undercover jambas. Unaona, huyu na yeye ni undercover jambas. Kwa nini? Mwanzo aliweza kutumia hapa basi mdozi wake, aliweza kutumia mdozi wake message na akamfahamisha kwamba na kwati nimeweza kupatiwa, yani kuna operation ya kuweza kuwaona kando. Kwa nini afanye hivyo? Mwanzo anafanyia magaidi kazi. Huyu mtazamaji basi Kenneth Chan anafanyia magaidi kazi. Zaidi anafanya mdozi hapa bila shaka basi wa kikosi cha wana Eastern Trading Company, kikosi na ambacho kinaongozwa hapa bila shaka basi na Sang. Sasa sikiza mtazamaji, Kenneth Chan alichukulia kwa hapa bila shaka basi na Mr. Sang akiwa kijana mdogo tena zaidi. Mr. Sang akamlipia masomo. Mr. Sang akampatia Kenneth Chan kila kitu na ambacho basi aliweza kuhitaji. Akagraduate. Wakati na ambapo aligraduate akakuja akamuuliza Mr. Sang, unataka nikufanyie nini? Mwanzo kwa kweli umeweza kunifanyia favor kubwa sana. Akaabua, nataka ujiunge basi na kikosi cha wanapolisi. Juu sisi ni magaidi na tunataka kumake sure kwamba na kwati basi biashara yetu inaenda vizuri. Nataka uweze kujiunga na kikosi cha wanapolisi ili ukuwe unatupatia information. Unaona? Ukuwe unatupatia information venye na ambavyo wanapolisi wanapanga kutuvamia. Ikiwa na maana mtazamaji, huyu Kenneth Chan ni msaliti kwa kikosi cha wana HKPD.
互相我
Zaidi unit namba hapa bila shaka basi ni anti-triad unit. Walala yai. Kikosi na ambacho hapa bila shaka basi ni unit speciali ya wana anti-triad unit. Haya, hebu tukuje sasa mtazamaji kuwapata hapa bila shaka basi kina Big Ben, yani Big Banana wakiwa hapa bila shaka basi na brother Hey pamoja basi na yule Maguti T, Mauti T.
驚啊，驚你嘅啫。
Yani Fati. Big Ben aliwekelewa. Hayae. Ha? Mimi nimekuwa gunia mshidage mkinitandika. Wacha upuzi. Big Banana. Ha? Hii mambo ya kufikiriaga na kamasi itabidi uache. Hala? Yaani mimi mnanitandika juu tu ati nimesema ati jana nilikuwa Valentine.
Ha, mimi nasema ati jana nilikuwa nimepeleka demu yangu Valentine, mnanitadika. Akaabua basi umetadikwa kwa sababu ya kuvuja sheria za wana Stingy Men Association. Utawezaje kupeleka demu yako Valentine na wewe ni mwanachama wa Stingy Men Association? Hiyo ni tabia baya sana na umevuja sheria. Kwa hivyo ndio kisa na maana mtazamaji unaona hapa basi Big Banana akitadikwa. Unaona? Ndio kisa na maana unaona Big Banana hapa bishi akiweza kutadikwa. Walala yaye. Haya. Naye jamaa wetu mtazamaji hapa bishi wanakuaga marafiki sana basi na huyu Big Brother Hey. Unaona? Wanakuaga mabeshti tena zaidi basi na huyu Big Brother Hey. Na Big Brother Hey anamfahamishaga jamaa wetu Michael Say kwamba na kweti Big Banana huwaga anafikiria ama anashuku kwamba na kweti jamaa wetu ni mwanapolisi.
咁係咩意思啊？算係信我定唔信我啊？
Lakini mtazamaji utaona huyu Big Brother Hey, Big Brother Hey anamwamini sana jamaa wetu basi Michael Say. Unaona? Yeye anamwamini tena zaidi basi Michael Say. Kwa hivyo hawezi basi akamshuku chochote kile. Walala yaye. Haya, ikawa ndivyo hivyo basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, basi mambo yote iko shwari kabisa, na tukuje basi upande wake sasa Kenneth Chana. Kenneth Chana, nimekufahamisha mtazamaji, basi ndiye kiongozi wa kikosi cha wana Anti-Triad Unit, na amepatiwa majukumu ya kuhakikisha kwamba na koti basi ameweza kuona kando wana triads wote na ambao basi wako hapo upande wa Hong Kong.
翻嚟。
Na bali na kuwa basi yeye mwenyewe basi ni mwanapolisi, na bali na kuwa kwamba na kwati basi yeye ni jambaz kidani, ni polisi na ambaye ni jambaz. Unaona? Huyu Kenneth Chana ni polisi na ambaye basi ni jambaza. Bali na kuwa yeye ni polisi na ambaye basi ni jambaza, ako hapa basi na kamurembo. Wewe ala. Ako basi na kamurembo na babaka, yani na ambako kanajulikana kama vile Sina Yenga. Sina Yenga. Na kwa hivyo hapa bila shaka basi ukiwa ni msimu basi wa mapenzi. Unaona? Ukiwa ni msimu wa mapenzi, yeye akaamua kuvuja sheria za wana Stingy Men Association. Hii ni makosa kubwa sana ndugu brother wapenzi watazamaji. Huyu tunafaa kutadika, tutadike hadi akuwe maharagwe. Mwanzo imagine aliamua kuproposia demu yake. Na wanaume wote tulikuwa tumesikizana, hakuna mambo ya mapenzi. Ha? Hii mambo ya kusema oh hapana. Sisi wote tunaenda men's conference. Unaona, tunaenda men conference. Lakini huyu aliamua kuvunja sheria za wana Stingy Men Association. Ha, ni vibaya sana. Akaamua kuja kuproposia demu yake. Hey, my dear, mimi hata ukisikia ati mimi ni mwanachama wa Stingy Men Association, najua siwezi nikaoa hicho chama. Najua siwezi nikaoa wanachama juu sisi wote ni wanaume huko. Kwa hivyo ningetaka basi kukuuliza kama utanioa. Ruti kando nako mtazamaji, utaona hapa bila shaka basi akina Big Brother Hey. Big Brother Hey wakiwa na jamaa wetu basi wao wanafanya mambo zao. Huyu na yeye akafanya kosa kubwa sana. He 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 he. Imagine wewe ni mwanachama wa Stingy Men Association, alafu unakuja kupiga magoti ukiuliza demu yako ati kama hapa bila shaka basi atakubali umuoe. He. Huh? Hii ukijulikana na sisi wanachama. Wacha sasa ati kuitishwa buzi hapa, unaitishwa roho ya simba, alafu unaleta yani inakujanisha hapa bila shaka basi na maini ya ndovu. Ndio usitadikwe sana. Unaona? Ndio usitadikwe sana, unaitishwa roho ya yani roho ya simba inakujanisha na maini ya ndovu. Aba anacheza, aba anacheza na sisi wana Stingy Men Association. Alright, huyu ameamua kuvunja sheria na akadai maisha ni yake na ataishi venye na ambavyo anataka. Haya, haisuru basi kweli maisha ni yake, aishi venye na ambavyo anataka. Huyu hapa bila shaka basi ukipenda zaidi Kenneth Chana. Kenneth Chana. Na mtazamaji, nimekufahamisha Kenneth Chana ana uhusiano na mdozi basi wa kikosi cha wana kikosi, yani ana uhusiano basi na mdozi wa kikosi cha wana Eastern Trading Company. Na wana Eastern Trading Company ni magaidi. Unaona? Zaidi ni matriads. Kwa hivyo Kenneth Chan Akaitwa na mdozi. Mdozi na babasi anajulikana kama vile Mr. S ama ukipenda Sanga wa Shalala. Mr. Sanga Shisha. Aisha aliweza kuitwa na Mr. Sanga. Mr. Sang mwenyewe ndiye huyu mtazamaji, huyu ndiye namba basi akaweza kumsomesha Kenneth Chana, hata ndiye namba bishi akaweza kumwamurisha Kenneth Chana ajiunge na kikosi cha wanapolisi, ili marabishi aweze kujiunga na idara ya wanapolisi ili akuwe anawapatia informations. Unaona? Ili akuwe anawapatia informations ya venye na ambavyo wanapolisi wanapanga basi kuweza kuvamia.
繼續啦，
Welele yaye. Alright. Sasa aliweza kuitwa hapa bila shaka basi na Mr. Sang.
已經向
Kamuuliza Mr. Sang,
佢應承。
kwa nini siku hizi unaonekana kuwa mtu mwenye wasiwasi mwingi hivyo? Mr. Sang akamfahamisha jamaa, yani akaweza kumfahamisha Kenneth Chana, sikiza.
我有單交易，
Unajua saa hizi napanga basi kuweza kufanya deal na wanafuku triads. Wanafuku triads yani. Na nimesikia nyinyi wanapolisi mnapanga basi kuweza kutuvamia. Kamwambia ni kweli basi, kwanza mimi ndiye kiongozi wa kile kikosi na ambacho basi kinafaa kuwavamia. Lakini mtazamaji, kuna mtu na basi aliweza kumpigia mawasiliano Mr. Sanga. Unaona, kuna mtu na basi aliweza kumpigia mawasiliano Mr. Sang. Mr. Sanga akamuuliza, haya, Kwa hivyo hivyo ndio mambo iko eh? Okay, sawa sawa.
咁噶啦，
Tulikuwa wapi?
難做噶啦，
Wachana na kwenye tulikuwa. Wewe ni kijana yangu. Pale kuna chakula, enda uchukue chenye na ambacho utasosi.
幾靚，
Unaona? Kuna kitu mtazamaji na ambacho Mr. Sang aliweza kuambiwa na mtu fulani na akamaliza ile story. Unaona? Akaweza kukata story hapa bila shaka basi na yule kijana basi kwa jina Kenneth Chana. Washalala. Akaweza kukata story basi na yule kijana basi kwa jina Kenneth Chana. Sasa naye Kenneth Chan alikuja kuleta hapa bila shaka basi demu yake pahali na ambapo basi watakuwa wanaporea, yani huyu mazi basi kwa jina Sina Yenga. Manze kabwa sasa hapa ndipo na ambapo kutakuwa manyumbani walala yai. Sasa hapa sasa ndio nataka tuishi. Ni ndio hapa ndipo na ambapo tutakuwa tunaishi. Asante my dear. Wachana na hao wanaume wanajifanya ati wao ni wana stingy. Imagine unaitisha mwanaume hata 5 bob ya kununua airtime anakuambia ati hana.
半生。
Lakini watasikia hivyo. Wewe ni boyfriend yangu na unanipea nyumba. Hata kama mimi ni mwana Stigman, ni wa chama ya, yani mimi ni mwanachama wa kikosi cha wana Stigman Association. Najua sitaoa hicho chama. Sitaoa hicho chama na sitazaliwa na hicho chama. Kwa hivyo lazima basi niweze kukutreat vilivyo.
過兩
Alright. Tuone venye na ambavyo basi sasa mtazamaji mambo itakavyoweza yani kuparia. Mwanzo huyu Kenneth Chan amekuwa akifanya kikosi cha wana Eastern Trading Company kazi kwa muda mrefu, na sasa ameanza hapa bila shaka basi kuona mambo na ambayo amekuwa akifanya sio mzuri. Mwanzo yeye mwenyewe ni mwanapolisi, alikula kiapo kwamba na kwati basi ataweza kuprotect raia na kuweza kuprotect hapa bila shaka basi maisha na mali ya raia, na sasa anaona anaenda kinyume na kiapo na ambacho basi aliweza kuwa yani kukula, na kwa hivyo akacheki akaona, this is too much man. This is too much. Ikiwa na maana mtazamaji, huyu gadhea basi kwa jina la Kenneth Chana ameanza kuregret kufanyia kazi wana Eastern Trading na Company. Walala yai, ameanza kuregret kufanyia wana Eastern Trading Company kazi.
我真係想過翻啲
Wala shalala. Okay, hebu turudi sasa mtazamaji upande wake hapa bishina ya jamaa wetu Michael Say. Michael Say, wewe, Michael Say na yeye bali na kuwa basi ni mwanachama wa wana Stigman Association.
咁條話冇，
Vile vile basi yako na kamanzi na ambako basi huwaga anakuja kurushia mistari. Elewa ni mtazamaji, heri nikufahamishe na nikujanjarushe. Hii mambo unaambiwa na wanaume ati wewe Wachana wewe na mademu. Utawachana na mademu kwani utaoa nani? Wakati huo huo, kumbe jamaa wetu hapa basi basi alikujiwa cheki. Wala yai, kijana wetu basi aliweza kukujiwa stora kama hiyo cheki. Fasta fasta, funikwa uso na kisha timu hapa basi basi akaweza kuletwa hapa basi basi hadi kwa territory za wana Fukyo Fuko Triad. Wana Fuko Triad. Mwanzo mtazamaji unasikia wana Fuko Triad wanataka kufanya biashara ya ulaguzi wa madawa za kulevya na wana Eastern
科技藥劑，辣椒溝嘅辣椒，佢就火牛嘅頭馬飛釘。
Trading Company.
從事今次嘅交易，為咗防止有人
Kwa hivyo huyu Fat Mautiti, unaona huyu Fat Mautiti akaweza kutafuta hapa basi basi magaidi wawili na kisha tima basi akaweza kuwafahamisha namna gani nyinyi mtaweza kuandamana hapa basi basi pamoja na jamaa wetu basi Michael Say, na nyinyi ndio mtakuwa mmebeba zile madawa za kulevya na ambazo tunaenda kuuzia hapa basi basi wana Eastern Trading Company.
交晒出。
Kwa hivyo nyinyi ndio namba basi mtaweza hapa bishi kubeba zile madawa za kulevya na kwa hivyo lazima mtaweza kukaguliwa vilivyo. Jamaa wetu akawafahamisha hapa na ambapo basi sensa inaonyeshana kama kuna chuma, nilipigagwa risasi na ile risasi ikasemekana kwamba na kweti ikitolewa hapo sitawahi weza kutembea tena. Kwa hivyo mimi nakuaga na risasi ndani ya mwili wangu. Haya. Lakini mtazamaji, ni kufahamisha ukweli, yeye si ati anakuaga na risasi kwa mguu wake, hapana. Hiyo ni tracking device na ambao bishi na kuwaga kwa ule mguu wake. Mguu wake jamaa wetu hapa barashika basi Michael Say, na jina lake la horror cinema basi ni Tinga Chukfei. Unaona? Tinga Chukfei.
根據線人嘅情報，負責交易嘅福火社團分子，目前聚集喺西營盤一棟樓宇裏邊，準備隨時出發。咁嘅
Wakati huo huo,
No，目前我哋尚未清楚佢哋正
hebu tukuje sasa mtazamaji kuona venye na ambavyo basi mambo ilivyo. Mwanzo wanapolisi bila kuwa na habari kwamba na kote hapa barashika basi huyu gadha kwa jina Kenneth Chana ni msaliti. Hakika waliweza kumpatia majukumu ya kuhakikisha kwamba na kote basi ile biashara ya uraguzi wa madawa za kulevya haitaweza kuendelea. Unaona? Ile biashara basi ya uraguzi wa madawa za kulevya haitaweza kuendelea hapa bila shaka basi kati ya wana Eastern Trading Company hapa bila shaka basi na wana Fuka yani Fukuo Triad washalala. Kwa hivyo huyu akipata information anafaa kumtumia Mr. S Mudozi sasa wakikosta wana Eastern Trading Company. Lakini sasa alianza kuona bana, aya makopa, mimi ni mwana polisi, sifai kuwa nikishirikiana na magaidi. Ala, nilikula kiapo kwamba na koti basi nitakuwa mwaminifu, nitakuwa mwaminifu. Kwa hivyo sioni hoja basi ya kuweza kushirikiana na hawa magaidi. Hata kupigiwa na Mr. S akadinda hapa bishi kuweza kupokea nini simu yake Mr. S. Mr. S akajua, oh. Yani mimi nikusomesha hii, nikulee hii, nikusaidia hata kujiunga na kikosi cha wanapolisi ndio uweze kunipatiaga information, na sasa umeanza kunyeta. Haya, tutaona mimi na wewe ni nani mwanaume. Mimi na wewe hapa bishi lazima kujulikane nani mwanaume.
咗位置啊？
Alright.
咗喺2樓203呢個單位度，但係影唔到入邊嘅情況。
劉 Sir，肥東啱啱
點啊？
Bas, biashara ikaanza shisha.
通知你。
Yes sir。
Na mtazamaji, wana polisi wanataka hapa bishi ku make sure kwamba na kweti magaidi wote wameweza kupatana, ndio wakati na ambapo basi wataweza kuvamia wapate madawa za kulevya na wapate hapa bishi basi hadi pesa na waweze kupata majangili wote kwa pamoja. Haya, nao akina jamaa wetu walikuja wakapatiwa mulika mwizi. Hadi mnatotafutia simu mnaona sisi tunafaa kupewa mulika mwizi. Niko irai wakaabua basi hiyo simu itakuwa ni vigumu sana basi kwa wanapolisi basi kuweza kuitrace. Unaona? Itakuwa ni gumu sana basi kwa kikosi cha wanapolisi basi kuweza kutrace hapa bishi hiyo simu. Kwa hivyo hiyo ndio namba basi tutakuwa tunawapatia directions nayo. Madawa za kulevya ziko hapo. Madawa za kulevya ziko area zenyewe hizo. Kisha Mubadilishe mavazi na ambao wabishi mumeweza kuvalia. Ala, muweze kubadilisha mavazi na ambao basi mumeweza kuvalia ili basi biashara iweze kufanyika vipropa. Wea, na nyakati au ni za usiku usiku shisha. Nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Wote wakavalia hapa basi mahuza. Unaona? Wote watatu wakaweza kuvalia hapa basi huza design kama hiyo. Jamaa wetu Michael wakaweza kuvalia huza wakiwa hapa basi na wale mama senal wawili na ambao basi waliweza kutafutwa. Na wanapolisi wanahakikisha kwamba na kwati movement yoyote na ambao basi magaidi wanafanya wako bumper to bumper na wao. Unaona? Pahali popote na ambapo magaidi wanaingia, wanapolisi na wao wako bumper to bumper na wao shisha. Na mwenye sasa mtazamaji na anaongoza hii operation ya magaidi hapa bishini yule kadhaa basi kwa jina Fat Mautiti. Fat Mautiti ndiye namba basi anaongoza ile operation ya majangori. Side the other, wanapolisi na wao wanahakikisha kwamba na koti basi wameweza kuweza mikakati ya kumake sure kwamba na koti basi wataweza kukamata magaidi kwa pamoja. Ai. Mdozi wake jamaa wetu kufika area zenye hizi akapata, aliweza kuandikiwa direction.
你留俾我。
No, aliweza kuandikiwa hapa basi direction, aliweza kuandikiwa hapa basi ukipenda zaidi directions
兩條通知總部，交易地點係青龍頭。
全部上車，等我 order。收到。
na invisible market writings. Asante sana. Kuna zile invisible market writings na ambazo basi wana undercover police waga wanatumia. Sasa naye huyu gadhee basi mtazamaji basi kwa jina Kenneth Chan anaenda kumtext hapa basi Mr. Sang kumuelezea venye na ambavyo operation ilivyo, alafu anaona hapana, ni vibaya kwamba na kwati mimi ni mwanapolisi alafu nashirikiana na magaidi. Hata kama hao magaidi ndio na babasi waliweza kunilea, wakanisomesha, wakanisaidia hata kujiunga na wanapolisi, hapana, sifai tena.
Yes sir.
Sifai. Asante sana. Ikiwa na maana sasa mtazamaji, basi huyu Kenneth Chan amewacha hapa basi kuweza kumsaidia Sanga. Unaona? Amewacha kumsaidia basi Sanga, mdozi wa kikosi cha wana Eastern Trading Company, na ambacho basi ni kikosi cha kimajangori.
你做咩啊？喂，唔係
Haya. Hebu tukuja sasa mtazamaji kupata maboys na ambao waliweza kupatiwa majukumu ya kubeba zile madawa za kulevya. Hawa waliweza kupatiwa majukumu ya kubeba zile madawa za kulevya.
蘋果汪啊！
Na kumbuka miongoni mwao basi ni jamaa yetu basi Michael Se. Uko namwambia jamaa moja kwa jina Maheja. Maheja, beba, beba, wacha ujinga. Ni nani alikwambia unone? Yani uwe mkode. Haya. Kisha wakatumiwa message na wakafahamishwa location imebadilishwa. Na kila kitu na ambacho mtazamaji jamaa wetu yani kila information na ambacho basi yani kila kitu na ambacho basi wanafahamishwa na magaidi, jamaa wetu anamwachia mdozi wake information akitumia the invisible market writings.
碌心
Asante sana. Wewe na wewe harakisha bana. Ai, simuedage. Shida yako ni gani bwana? Ni kefu bwana. Unaniharakisha namna gani kama mimi bibi yako? Namna gani wewe? Haya. Kikosi cha wanapolisi mtazamaji na kufahamisha hapa bishi kiko ganga likibisha kumake sure kwamba na koti basi wameweza kuwakamata hawa majango rishisha. Sasa Kenneth Chan alimtext Mr. Sang, lakini Mr. Sang hakushughulika na chenye na ambacho basi ameweza kuandikiwa na nani? Hakushughulika na chenye na ambacho basi ameweza kuandikiwa na Kenneth Chan. Naye mdozi wake jamaa wetu anatumia, yani anajua hapa bila shaka basi kijana wetu anatumia invisible market writing kuweza kumpatia information sa. Asante sana. Ala, kila pahali na ambapo jamaa wetu anaenda anawacha information, inamaanisha anawacha crew ya kwenye namba kwa basi wanaelekea. Na nyakati haya ni za usiku usiku washalala.
Zikiwa ni nyakati za usiku usiku, tazama dogo brother mpenzi mtazamaji, operation hapa bishini kumake sure kwamba nakoti basi magaidi hawajafaulu basi kuweza kuuza zile madawa za kulevya. Hawajafaulu kuweza kuuza zile madawa za kulevya. Tazama. Walalayaya. Yeta. Washalala. Ahei. Wakakuja na kisha timu basi wakaweza kupatana. Unaona? Jamaa wetu walikuja na kisha timu basi wakaweza kupatana hapa basi na kile kikosi kingine. Tazama. Yeah. Madawa ndizo hizo, pesa ndizo hizo. Ewe beba. Hai. Mbona mnanionea? Lakini wakati tu basi waliweza kumaliza hapa basi kuweza kufanya ile deal, wana polisi wakachomoka na chopa, meli, kila pahali kuna wana polisi. Sasa ikabidi akina jamaa wetu basi waweze kuhepa, wawache zile pesa. Unaona? Wawache zile pesa pamoja basi na madawa za kulevya. We wa muthei, hapa kumeharibika, kwa hivyo tufanyeni namna gani tuweze kuingia baharini? Rrrr. Asante sana. Ikabidi basi waweze kujificha pale baharini, kisa na maana kumekujwa. Okay, kila mtu mwenye ako hapa achukue mikono juu, na wakati amechukua mikono juu ainue meno, meno na ulimi zote ziwe zimeinuka, mapua nayo iwe imeguza magoti. Hatutaki mchezo, serikali yote iko hapa eh? Kila mtu tunasema ainue mikono na ague amekaa chini, na wakati amekaa chini ague bado amesimama, na wakati amesimama ague bado amepiga magoti. Hatutaki mchezo sisi. Why? Wanapolisi wamekuja na hawataki mchezo. Wamekuja kumake sure kwamba na kwetu basi wameweza kuwakamata hapa bishi hawa wana triads. Cheki manino. Michael Se. Michael Se. Pahali walichomokea tena ndio hawa wanapolisi. Ndio hawa wanapolisi. Jamaa wetu akacheki akaona wewe, mimi nakuweka na bio kuliko risasi. Fasta fasta basi kuweza kuhepa, lakini jamaa wetu akagwaruzwa basi na nini? Akaweza kugwaruzwa hapa basi na risasi. Why? Na hii mtu unarukaruka namna gani? Yaani nataka kuonyesha serikali ati inaweza ikaruka kuliko serikali eh? Inataka kuonyesha serikali ati sasa wao ni waruganji njorwa. Lakini mtazamaji, utaona wanapolisi walichezwa. Kwa nini? Mwanzo wadozi wa magaidi shasha Mr. Sanga wakiwa hapa bila basi na mdozi wa kikosi cha wana Fokwo Triads walikuja na kisha basi wakaweza kufanya ile deal. Unaona? Wakaweza kufanya ile deal.
精彩。
Polisi wanafikiria ni wajanja sana. Wao wanafikiria ni wajanja sana. Sisi ndio kusema. Na kama sisi ndio kusema, hakuna mtu na ambaye anaweza akatutigiza. Mwanzo tuko wima na tumesimama kidete. Hatutingizwi, hatuorotwi, hatumenyamenyerwa.
到底邊個？
Sisi tuko sawa sawa. Basa. Unaona mtazamaji, magaidi waliweza kumake sure kwamba na kweti basi biashara yao imeweza kuendelea bila wasiwasi wowote ule.
現金。
Kisha Rutikanda nao hapa bila shaka basi akina jamaa wetu, kumbe zile pesa na ambazo walikuwa wamepatiwa ni fake.
Yes sir.
Unaona? Ni fake. Hata zile madawa za kulevya na ambazo walikuwa wamebeba ni madawa za kulevya na ambazo zimekuwa waste. Ni madawa za kulevya na ambazo already tayari basi zimekuwa waste. Haya. Miongoni mwa wale mtazamaji, yani mwa wale maboys na ambao basi walikuwa pamoja na jamaa wetu, wawili wakakamatwa, lakini jamaa wetu basi akaweza kufaulu kuhepa.
單嘢王
Akakuja kwake Big Brother Hey.
殺出嚟，
Akamfahamisha Big Brother Hey, manzi tumeweza kuvamiwa na wanapolisi.
講出
Na hata basi mimi nimeweza kusurvive kibahati bahati tu.
大佬，而個換面嘅我就係現仔，放心啦，差啲命都冇，根本唔信你。
Unaona? Mimi nimeweza basi kuweza kusurvive kibahati bahati.
食啲嘢，又有。
Otherwise kulikuwa kubaya tena zaidi. Akaambiwa basi usije ukawa na wasiwasi. Unaona? Usije ukawa na wasiwasi kisa na maana hapa bila shaka basi uko na sababu tosha ya kuweza kuelezea mdozi kwamba na kwete kuharibika kuliharibika. Haya, naye Kenneth Chan Anashindwa kwa nini mdozi wake hapa bila basi harespond, yani yule Mr. Sanga. Anashindwa tena zaidi basi kwa nini Mr. Sanga amenyamaza design kama hiyo. Oi! Anaona hapa kitaumana. Kenneth Chana anaona hapa bila shaka basi huenda kitaenda kuumana shisha. Na mtazamaji, kuna kitu moja na ambacho basi nataka ukumbuke. Kenneth Chan alisomeshwa na yule Mr. Sang. Unaona? Mr. Sang ndiye namba basi aliweza kumchukua kule mitaani, akamlea, akamsomesha, hata akamsaidia Kenneth Chan kuweza kujiunga na kikosi cha wanapolisi. Na sasa wakati na ambapo Kenneth Chan, yani na ambapo hapa bila shaka basi Mr. Sang alijua kwamba na kweti Kenneth Chan ni kama anataka basi kuweza kumsaliti, akaamua sasa kuweza kumfunza funzo makucha. Akaamua kuweza kumfunza hapa bila shaka basi funzo mwanzo ni pesa mingi tena zaidi basi ameweza kupata kutoka kwake huyu Kenneth Chan. Mwanzo Kenneth Chan alikuwa anawasaidia ku make sure kwamba na hapa bila shaka basi operation zote zimeweza kufanyika bila basi kuweza kuinterruptiwa na wanapolisi. Anakumbuka mambo yote na basi ameweza kumfanyia Mr. Sanga. Anakumbuka hapa bila shaka basi vile vile Mr. Sanga mambo yote na basi ameweza kumsaidia nayo, akamsaidia kujiunga na kikosi cha wanapolisi. Lakini sasa Kenneth Chan anaona imefika pahali itabidi basi niweze kuachana na magaidi. Imefika pahali niweze kuachana basi na magaidi. Mimi ni mwana HKPD zaidi hapa bila shaka basi kiongozi wa unit ya wana anti-triad unit. Kwa hivyo itabidi niwachane na majangri. Itabidi basi niweze kuachana na majangri, otherwise siku moja basi watakuja kuweza kuniletea noma. Kumbe sasa mtazamaji, naye yule Fat Kautiti, Fat Mautiti na yeye ni hatari kubwa tena zaidi, manake hapa bila shaka basi alianza kususpect miongoni mwa wale watu watatu na basi aliweza kutuma kulikuwaga na msaliti. Sasa jamaa moja na ambaye walikuwa pamoja na jamaa wetu hapa bila shaka basi Michael Say akadai ati Michael Say alikuja akasimama simama area zenyewe hizi, huyo akakuja akachunguza na akaona zile invisible market writings. Unaona? Akaona ile invisible market writings. Automatically akajua kwamba na kweti kuna msaliti. Na ndiye huyu mtazamaji Fata Mautiti aliweza kumpigia hapa bila shaka basi Mr. Sanga na akamfahamisha Mr. Sanga, usijaribu kufanya deal na Kenneth Chan. Kwa nini? Kenneth Chan ameweza kupatiwa hapa bila shaka basi majukumu ya kuweza kutumaliza. Unaona? Ameweza kupatiwa majukumu ya kuweza kutumaliza. Na ndio kisa na maana mtazamaji, basi yule Mr. Sanga aliweza kuachanaga hapa bila shaka basi na information na ambao anapatiwa na Kenneth Chan. Mwanzo alihofia Kenneth Chan ni kama basi anataka kumweka kwa ngori.
唔該開心。
Wala la yaye. Ni kama anataka basi kuweza kumweka kwa noma.
唔怪得知你係大佬，我唔係啦。
Haya. Naye jamaa wetu basi Michael Say alikuja akafahamishwa hapa bila shaka basi na Big Brother, hey, fanya hivi Vavarai. Chukua hizo pesa uzipeleke pahali fulani wa fulani. Na nyakati hii ni za usiku usiku. Na mtazamaji tayari hapa bila shaka basi magaidi wameshajua kwamba na kweti jamaa wetu ni msaliti. Mwanzo zile invisible hapa bila shaka basi right na yani market writings ziliweza kupatikana. Kwa hivyo jamaa wetu akakuja akapigwa shock, akagonio. Kisha gaidi akavalia mavazi exactly kama yake jamaa wetu hapa bila shaka basi Michael Say. Unaona? Masenari akavalia mavazi exactly kama yake jamaa wetu Michael Say. Walalo yaye. Kisha akatumwa aje amutambarize girlfriend yake Kenneth Chana. Kwa nini? Mwanzo ati Kenneth Chana ameshindwa ama ni kama anataka kuachana na kazi yake Mr.
可以做啲。
Sanga.
責任
Na kwa hivyo Mr. Sang akakoboa gaidi Kupitia hapa bila shaka basi yule Fat Kautiti. Unaona? Akakomboa gaidi hapa bila shaka basi kuweza kupitia yule Fat Kautiti.
陣見啦，好冇？
Na ikasemekana hapa bila shaka basi huyu aweze kuuawa. Sasa wakati mmoja wakibonga basi na video call. Manzi wake akavamiwa shasha. Kenneth Chana. Na venye napenda manzi wake, na venye nampenda hapa bila shaka basi yule manzi wake. Aliamua kuchomoka kinyaunyau shasha. Kenda wanie mtu wangu. Never ever. Bio bio cheki manino. Bio bio sasa jamaa wetu Kenneth Chana. Modo wa mi. Mtu wa miai. Ai, ha, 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 never ever. Sitakubali basi aweze kufanyiwa hapa bila shaka basi madhambi. Lakini kufika pale majumbani akapata hapa bila shaka basi manzo wake. Ha, ha, ni kuisha maneno. Ni vibaya. Woyeyai. Manzo wake ni kuisha maneno kisa na maana hapa bila shaka basi alipigwa visu. Alipigwa visu. Manze akauawa. Alipigwa visu hadi akauawa. Kenneth Chana hakuamini. Kenneth Chan mtazamaji hakuamini kitendo na ambacho manze kimefanyiwa mpenzi wake. Oye, my dear, mpenzi wangu na venye hakika nakupenda. Hata tulikuwaga tumepanga venye na ambavyo basi tutaweza kuanza maisha. Guy, wamekuwa na wao wakia nani watakipata? Mtu anacheza na bibi ya polisi. Hata na yeye anaweza kuwa amekuja muno muno. Sasa naye jamaa wetu ni wakati anajisikia Michael Say. Michael Say ni wakati anajisikia akashindwa. Ai, kwani kunaenda namna gani? Nimeporwa kila kitu hadi jacket nimeporwa. Ikaiguthiaga atia? Jamaa wetu anashindwa, kwani kunaendaga namna gani? Mwanzo nimeporwa, nikaporwa, nikaporwa kila kitu. Sasa cheki naye Kenneth Chan anakuja kutazama basi kwa zile CCTV footage. Mwanzo anataka sana hapa bila shaka basi kuweza kujua ni nani huyo na ambaye aliweza kusababisha kifo cha mpenzi wake. Anaweza kataka sana hapa bishi kuweza kuelewa ni nani huyo mwenye nababishi aliweza kuangamiza manzi wake. Wololo yaye. Lakini ripoti zikafika mtazamaji, ripoti ziliweza kufika ati kwamba na kwati mwenye na babasi aliweza kutambaliza, mwenye na babasi aliweza kutambaliza mpenzi wake huyu Kenneth Chan.
和成根據
Sio mwingine ati ni jamaa wetu Michael Say. Ho makusha. Hata kisu na ambacho kiliweza kuhusika kumwangamiza hapa bila shaka basi manzi wake Kenneth Chan ati kiko na fingerprint zake jamaa wetu Michael Say. Kwa nini mtazamaji wa mseti Michael Say? Kisa na maana Michael Say ameshajulikana kwamba na kweti ni msaliti. Unaona? Ameshajulikana kwamba na kweti yeye mwenyewe ni undercover police. Kwa hivyo sasa magaidi wameweza kumseti.
空氣上邊
Magaidi wameweza kumseti jamaa wetu hapa bila shaka basi ukipenda zaidi Michael Say. Michael Say alikuja na kisha timu basi akaweza kumpigia mdozi wake na akaweza kumwelezea venye na ambavyo basi mambo ilivyo na akaweza kumfahamisha hata venye na ambavyo basi ameweza kufanyiwa setup.
揾到
Akamwambia sasa, mkubwa, nimeshajulikana, my cover is blown. Nimeshajulikana. Wewe, hii simu ni ya nani? Ni ya nyanya yako. Ala. Achana na simu yangu. Kwa nini mnasumbuaga watu? Mnasumbuaga watu kwa nini?
嘅，
Why?
我諗唔到咩理由。
Hallelujah.
變好多仇，
Sasa walikuingilia hapa bila shaka basi wakaweza kuitana mkutano. Viongozi sasa wa kikosi cha wana Fuokio Triads. Wana Fuokio Triads waliweza kuitana mkutano.
你跟咗
Wakadai kwa hichi kikosi chetu kuna msaliti. Kuna mtu na basi amekuwa akitusaliti na lazima basi tuweze kuchunguza na tujue huyo mtu ni nani.
到時俾個交代咁。
知道。
Big Banana akadai hakuna hoja ya kushida mkichunguza. Kwa nini? Ati mwanzo yeye anajua Michael Say. Michael Say ndiye namba basi anakuwaga msaliti. Huyo mtu anakuwaga polisi hata venye nani angaliaga ananukaga polisi. Wakati huo huo shasha ndiye huyu Kenneth Chana amemkujia jamaa wetu kwa taratara za majangari shasha. Amemkujia kijana wetu hapa bila shaka basi Michael Say kwa taratara za magaidi. Wewe unaenda wapi wewe?
你條僆飛得時，
Nyinyi ni magaidi, si ni kweli?
Nyinyi ni magaidi na hakuna mtu mwenye ambaye hajui. Magaidi wa nani? Ithuĩ no tũmũhũre wana mũno ithuĩ. Wewe unyamaze ama nikupiga risasi? Hai, si unipige ala. Lakini alichomoka biga brother hey na akasema kama kuna mtu na babasi anafaa kukamatwa ni mimi. Lakini mtazamaji, Kenneth Chana hakuwa amekuja hapa kukamata mtu mwingine. Hapana, yeye alikuwa amekuja hapa kuweza kumkamata jamaa wetu Michael Say, lakini akamkosa Michael Say. Mwanzo anataka tu kumkamata Michael Say amuue aende akazikwe. Kisa na maana yeye naamini kwamba na kweti Michael Say ndiye na babasi aliweza kutambaliza demu yake. Why? Anaamini kwamba na kweti Michael Say ndiye na babisha aliweza kutambaliza manzi wake. Kwa hivyo akona hoja sana na kuweza kumtambaliza jamaa wetu Michael Say shisha. Oi, anakumbuka venye na ambavyo waliweza kupanga hadi na demu yake. Oi. Wakapanga pahali hadi wataweka TV, wakapanga hadi pahali na ambapo watoto wao watakuwa wana doze. Na saa hizo mtazamaji unasikia tu wanapanga pahali watoto wao watakuwa na doze. Hata manzi sio mjamzito. Wacha sasa atakuwa wako na mtoto. Hata manzi sio mjamzito. Wah, hivi ndivyo na ambavyo basi waliweza kubishana. Manzi akang'ang'ana, akachukua hata bunduki, lakini gaidi akamweza na akamsukumia visu kinyama. Na sasa huyu Kenneth Chana anaamini mwenye niweza kumtambaliza bibi yake ni jamaa wetu Michael Say, na akaapa huyo Michael Say, huyo Michael Say atakipata cha mtemakuni. Welele yaye atakipata cha mtemakuni. Elewa mtazamaji, sasa hapa barishika basi watu wa Marikiti na wao nasikia wakishinda huku wakipiga makelele.
嘅位。
Wewe DJ unashinda ukitumia jina Se. Unajua Se ni kusema wewe ndiye kiongozi Marigiti. Leo mtazamaji, ukienda pahali kama Marigiti unapataka hapa basi kila mtu area zenye hizo basi anasema, yani wanaitana Se Se Se. Sasa naona kuna wengine wananitumia message wananiambia, "Hey, wewe Fafaraini aje juu? Ha? Nikiwina wanoguo." Haya.
個 case，
Alright. Turudi sasa mtazamaji basi kwa kikosi cha wanapolisi. Mdozi aliweza kuitana akiwa amekasirika sana na akasema, "Huyo ni ulimoleu. Huu ni ujinga sasa. Tutashindwaje kuweza kukamata watu wawili hivi?"
一日未揾到個兇手，點樣休息啊？嚇！你而家係咪唔服從我決定？你睇下你以你嘅狀態同精神，我覺得
Akakuingilia Kenneth Chan.
你唔好忘記，我哋係差人。
Akauliza bibi yangu na yeye itakuwa namna gani? Unauliza nani mambo ya bibi yako? Ha? Yaani unaona serikali hapa tunapanga venye na ambavyo tutakabidhiana na hii wakora. Wewe na wewe unakuja hapa kuuliza mambo ya bibi yako eh? Unataka nani alinde bibi yako? Hati kwa sababu sasa bibi yako amekufa? Mkubwa, nilikuwa napenda sana bibi yako. Kwani ni nani apendagi bibi yake? Hala? Unakuja kuletea nani hasira sasa? Kijana hapana jaribu kusumbua serikali. Hii mambo mnajiekelea hapa ati ya kusumbua sumbua serikali. Hatutaki bana. Haya. Sasa naye jamaa wetu kisa na maana hapa bila shaka basi anajua yeye amekuwa wanted huku mtaani. Alikuja hapa bila shaka basi kwa kale kamanzi na ambako hapa bishuaga kanamuuzia nini? Kanamuuzia kamnyweso. Akakauliza, we, naweza nikakaa kwako? Haya, manzi akamwambia karibu kwangu. Na hii ni nyumba mtazamaji ya dem, na kama ni nyumba ya dem unapata hapa bila shaka basi vitu za dem zimetapakaa kila pahali. Olele yai. Ala, shalala. Kwani huku kuna oshagwa saa ngapi? Si wewe ulikuwa na uache kuangalia nini? Uache kuangalia Tomelila. Na vile vile uache kuniuliza kwani kutaoshwa lini? Wewe umesema unataka pahali pa kukaa, so wewe ni ukae whether kama kuna uchafu ama hakuna. Ai, hapana. Sasa hata kama ni kunipea kunisaidia unanisaidia, itakuwaje sasa hapa bishi unaniambia nikae pahali na ambapo kuna uchafu? Lakini mtazamaji, jamaa wetu yeye hana wasiwasi, hana wao wao, yeye anataka hapa bila shaka basi pahali na ambapo anaweza akapumzika zaidi, anataka pahali na ambapo basi ni safe. Haya, mazi akaamua kumtandikia kitanda. Wacha nikutadikie kitanda, usiseme ati ulienda kutembea kwangu, nikakunyima pahali kwa kulala. Najua saa hizi huenda umefungiwa nyumba, unakuja kujifanya ati unakibizwa na wakora. Ama wewe ni fisi, ni kaprani uko nayo. Kuja kuja ulale tu kwa kitanda.
Jamaa wetu ameshakaokota kitambo. Ala, ameshakaokota tayari jamaa wetu basi Michael Se. Kai, yani mimi nakutengenezea kitanda unakataa kula. Wanaume mnakuwaga na madharau. Hata hivyo basi manzi akaweza kumfunikia jamaa wetu Michael Se na akadai shawashwa ahaisa shwara kabisa.
估啱咗，一帆就
Asharara. Basi wacha na iwe hivyo.
高升。
Kumbe sasa mtazamaji, ni kufahamishe kinagaubaga sasa. Huyu Fatma Utiti ni mfanyakazi wake Mr. Sanga, lakini alikuwa ametumwa kwa territory za magaidi hapa bila basi yani wanafuko fuko triads.
教訓一下，
Unaona, alikuwa ametumwa hapa bila basi na huyu Mr. Sanga kwa wanafuko triads
幫咩着？
ku make sure kwamba na kweti amepiganisha wanafuko triads.
幫
Lakini ukweli wa maneno mtazamaji ni kwamba na kweti Fatma Utiti yeye mwenyewe anafanyaga hapa bila basi Mr.
又亂到
Sanga kazi shisha.
話事
Mwanzo vile vile hata huyu hapa bila basi Fatma Utiti alisomeshagwa hapa bila basi na Mr. Sang, akaweza hapa bishi kulewa na huyu Mr. Sang, na kwa hivyo yeye ni disciple wake huyu Mr. Sanga. Wa shalala oh, walala yaye Aisha au makusha.
呢位置你俾心機做落去啦。過多幾年，福禍都係屬於我哋東里噶啦。嗯，係啦，飛釘係臥底嘅事，
Mr. Sang akamfahamisha, sikiza, mimi nataka hapa bishi uweze kuingiza hawa wanafuko triads, uweze kuingiza hapa bishi box kabisa, ikuwe kwamba na kwa sisi ndio namba basi tutakuwa tunawaauthorize venye namba ambavyo basi wataweza kufanya biashara zao. Unaona? Sisi ndio namba basi tutakuwa tunawaambia venye na ambavyo watakuwa wanafanya biashara zao.
好似都
Ala, wakati huo huo jamaa wetu naye alikuja akafahamishwa, sikiza Vavarai, kuna mtu na ambaye alikuset up, na sasa kuna mwanapolisi kwa jina Kenneth Chan, na anaamini ati wewe ndiye na ambaye uliua bibi yake. Na huyu Kenneth Chan ako na hoja sana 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 na roho yako. Ati roho yangu kena ngoma. Eh? Ako na hoja na roho yangu nimtolee wapi? Haya. Sasa aliamua kuja kutafuta hapa basi kwa, yani aliamua kuja kutafuta information kwa Daniel uchafu ya meno.
嘢咪
Daniel uchafu ya meno mwenyewe ndiye huyu.
你唔
Na ananukaga mdomo. Akiulizwa kwa nini huaga haogi mdomo, anasema kwamba na kwa ni kipawa aliweza kuzaliwa, yani kuzaliwa nacho cha kunuka mdomo.
四
Wewe dadi unakuaga na ujinga ati uliweza kuzaliwa na kipawa cha kunuka mdomo. Ni olimo.
好啊。
Dani anakuaga na ujinga sana, badala aoshe meno, yani kushida akidanganya watu ati oe kipawa, oe kuzaliwa nayo, oe sijui o. Yani mpaka mtoto anashindwa, kwani baba yangu ni baba aina gani?
冇
Hata hivyo alikuja na kisha tena hapa basi akaweza kuitisha yani akaweza kupata information kutoka kwake hapa basi nani? Akaweza kupata information basi kutoka kwake huyu Daniel uchafu ya meno.
3日，
Daniel uchafu ya meno. Abana machizo.
靚叔叔。
Nikuulize aje aniko, wewe unaogaga mdomo mara ngapi juu yenyewe dadi? Alikataa mambo ya toothbrush. Basa. Jamaa wetu ameweza kupatiwa information ya pahali na ambapo anaweza akampata yule muuaji. Unaona? Pahali na ambapo basi anaweza akampata yule muuaji, muuaji mwenye na ambaye alimwangamiza manzi wake Kenneth Chana. Ili jamaa wetu aweze kumuuliza ni nani aliweza kumtuma akamwangamiza hapa bila basi manzi wake Kenneth Chana.
之後
Alright.
涉及貨，總值唔超過50萬。
3000萬現金裏邊混合咗大量偽鈔，
增抽加埋，只不過50萬左右。仲有，你要小心趙一凡，我硬係覺得有問題。
你懷疑佢殺死自己老婆，交我俾我？
唔係，我懷疑有人要殺佢。
Mdozi basi akaweza kumpigia mawasiliano na akamfahamisha itabidi basi uweze kujichunga tena zaidi, kisa na maana hapa basi kule mtaani unatafutwa mbaya makusha. Kule mtaani basi unatafutwa vibaya tena zaidi. Lakini jamaa wetu wakati na ambapo anatafutwa yeye na yeye anatafuta sasa yule muuaji. Unaona? Yomtafuta yule muuaji shisha. Utawezaje kuuana ukiwa umevalia mavazi yangu na uende kusema ati ni mimi niliuana? Kwa nini watu mnakuwa na uwiano stara kama hiyo? Ni ukupenda. Nikikupata kenani utapenda. Ai. Ai. Kumbe hapa hata sio manyumbani kwa muuaji, hapana. Hapa ni manyumbani kwa mtu na babasi wanajuana na yule muuaji. Unaona? Hapa ni manyumbani kwa mtu na babasi wanajuana na nani? Na yule muuaji. Lakini jamaa wetu kufika akapata hapa basi Gadhe tayari ameshauawa. Oh, makusha. Gadhe tayari ameshauawa. Na ajabu ni kuwa gaidi ya kweli zenye wizi. Chunga sana jamaa wetu hapa basi Michael Se. Michael Se, Michael Se ndio huyo gaidi muuaji shisha. Ndio huyu gaidi muuaji kitanzi chekio manino. Wa ala gaidi muuaji ya kweli zenye hizi. Nani hatari kubwa tena zaidi upande wa mkono, lakini sasa na yeye Michael Se ni transformer ya umeme. Ala, Michael Se ni transformer ya umeme. Gaidi kugogwa 1 2 3. Ikabidibisha aweze kuhepa. Kama ulikuwa utikega wewe heli kuhepa. Gaidi ameguzaguzwa na jamaa wetu hapa bila shaka basi Michael Se akaamua kuhepa. Sasa wanatoana kinyaunyau. Na yeye jamaa wetu hapa bishi Kenneth Chana. Kenneth Chana ako mtaani bado anazidi kutafuta hapa bishi yule muuaji. Unaona? Yeye anaamini kwamba na kwa hapa bishi basi muuaji ni jamaa wetu Michael Se. Michael Se naye hapa bishi anawindana na yule muuaji. Kwa nini uane alafu unisingizie kwamba na kwa ni mimi hapa bishi nimeweza kuuana? Kwa nini ukuwe na uwiano ya kiwango cha aina hiyo? Kwa nini ukuwe hapa basi na uwiano ya kiwango cha aina hiyo? Wala la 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 la. Kidogo hivi gaidi akachomoka, kuchomoka hapa basi akaonekana na nani? Na Kenneth Chan. Sasa naye Kenneth Chan akaanza kumtoa bio bio. Basha. Kenneth Chan akaanza kumtoa bio bio shisha. Kenneth Chan anamtomoa, yani anamchomoa hapa basi gaidi bio bio. Na sasa anamkimbiza akitaka kujua kwa nini anahepa. Bafari, kwa nini umeniona ukastuka alafu sasa unahepa? Kwa nini unione ustuke na unahepa? Lakini mtazamaji, gaidi anastuka kisa na maana hapa bishi anajua ni yeye aliweza kumwangamiza manzi wake Kenneth Chan. Anajua ni yeye aliweza kumtambaliza hapa bishi manzi wake Kenneth Chan, na anajua Kenneth Chan ni waya umeme. Na jamaa wetu alikuja akamhanda Kenneth Chan akamwambia, sikiza, huyo mwenye na ambaye unakibiza ndiye aliua bibi yako. Mimi ni kunisingizia, alinisingizia. Kwa hivyo wachane na mimi uwinde muuaji. Okay, tafadhali usiniue. Kumeza na kusokota maja, yani mata jamaa wetu alikuwa ameshatamburuka. Wewe na wewe kwani unaisha? Wewe na wewe kwani unaisha? Lakini Kenneth Chan akashindwa tena zaidi, kwa nini hapa basi jamaa wetu hajamuua? Kumbe sasa mtazamaji, kwa tayari toleza wana Focal Triads nako kulichomoka vita ya Wairano. Kulichomoka vita ya Wairano, magaidi wakaanza kuvujana wenyewe kwa wenyewe. Mdozi ni wakati anakuingalia. Magaidi wamevujana. Wewe kwa nini unaniangalia vibaya? Wewe! Ni bagi mumevuta ama shida yenu ni gani? Hapana mkubwa, ni vita ya Wairano. Ha? Hii ni vita ya Wairano. Kwa sababu mimi na pia magaidi wafanye kitu, naye huyu Big Brother Hey anakuja kuambia wasifanye wenye na ambavyo nimewaambia. Na mjua mimi ni mubaya. Akaabua wewe. Kiherehere hii. Big Brother Hey ni mkubwa kukuliko. Guy, ati mkubwa kuniliko. Ha? Mkubwa, unajua mimi kwanza venye nimefanya hichi kikosi manze kikuwe kikubwa, alafu sasa unasema ati huyu Big Brother Hey ni mdozi kuniliko. Kaabua nyamaza. Big Brother Hey akisema kitu unafuata. Kesho ndio fuata ala. Mia hau. Amekasirika. Amekasirika baya makusha. Amekasirika design nyingine manzi unasemaga unakosea.
Haya, kumbuka jamaa wetu hapa basi manyakati za jioni jioni, yeye huaga basi anakuingilia manyumbani basi kwa yule manzo wake. Olele yayi.
當時元朗嘅
My dear, leo umepika nini? Tangu lini nimekuwa your dear? Ha? Mnajua nyinyi wanaume mnakuwaga na mazoea ati sasa juu demu amemkukubali sasa ati kuja sleepover, ha? Unafanya kwa huyo demu ati kuwe kwako sasa neko irai? Hapana, unajua mimi ndiye mwanaume. Ha, mwanaume mgani mwenye hajui kulipa nyumba?
你交過嚟，
Hata hivyo jamaa wetu akapigwa mawasiliano hapa bila shaka basi na yule Daniel Geko ya uchafu.
我出去做。
Aha, ololo yaye Daniel uchafu ya mdomo, Daniel uchafu ya meno akaweza kumpigia mawasiliano jamaa wetu na akamfahamisha, unajua ni aje yule muuaji mwenye namba basi unatafuta ni kuhepa anahepa. Kwa hivyo itabidi basi ukuje bio bio basi tuweze kukabidhiana na yeye. Unaona? Itabidi ukuje bio bio tuweze kukabidhiana na yeye. Muuaji mwenyewe ndiye huyo. Bas. Jamaa wetu akajua we muuraga ni huyo we. Wewe muuaji wewe utakipata. Kitanzi tena. Kwa nini ukauana? Kisha tima basi ukanisingizia. Kumbe Danieli uchafu ya meno alidungwa kisu akaanguka baharini. Danieli uchafu ya meno alidungwa kisu, mtazamaji, basi akaanguka baharini. Sasa kuanguka pale baharini, oh yeah, akalemewa basi kuweza kuchomoka. Kulemewa kuchomoka. Danieli uchafu ya meno, Danieli uchafu ya meno, kuisha maneno. Jamaa wetu hakuamini, yani unaua, unaua, unaua hadi rafiki yangu. Mara ya kwanza ukaua ukanisingizia, sasa tena umeua ukaua hadi rafiki yangu. Nikemo, kwa nini uko na uwiano design kama hiyo avaya? Wow. Danieli uchafu ya meno kuisha maneno. Na jamaa wetu akamkamata yule gaidi. Baada ya kumkamata gaidi, akampigia sasa Kenneth Chan. Akampigia Kenneth Chan. Akamwambia Kenneth Chan, mwenye namba basi aliweza kuua bibi yako ako hapa, nimemkamata. Kwa hivyo kuja tumhoji tukiwa na wewe, tujue kwa nini akatuma, yani akaua bibi yako, na tujue ni nani alikuwa amemtuma kuua bibi yako. We! Na unaona jamaa wetu hapa bila shaka basi yako na mwatoro. Gaidi amechafuliwa sura venye na ambavyo hujawahi ona. Yule gaidi muuaji amechafuliwa sura venye design nyingine, mtazamaji unasemaga unakosea.
點解唔交俾警察？
Huyu mtu alifaa kukamatwa awekwe ndani.
你
Anakamatwa awekwe ndani, awekwe ndani kitu gani? Si kama aliua bibi yako, huyu mtu tunafaa kugoga kama drama za Wakorino wakati wa kesha. Unaona venye Martin wa Janet wanagogaga drama. Hivi ndivyo na ambavyo tunafaa kumfanyia mwanzo. Yeye ndiye namba basi aliweza kuua mpenzi wako, kisha hatimaye akanisingizia. Akavalia mavazi yangu mwanzo, mimi alinipiga shock nika faint. Akakuja akachukua hapa bila shaka basi fingerprints zangu. Okay, wacha nimuue. Kabua goja. Ukimuua hatutajua ni nani na babasi alikuwa amemtuma. Hatutajua ni nani alikuwa amemtuma. Kwa hivyo kwanza ni tumutadike hadi aseme ni nani alikuwa amemtuma. Okay, basi. Kama ni kumutadika hiyo nitaweza. Kama ni story na kumtadika basi hiyo nitaweza. Basha. Kama ni story na kumtadika hiyo nayo basi nitawezana vilivyo. Ndipo jamaa wetu alikuja hapa bila shaka basi akaweza kuchunguza. Kajamaa baada ya kuteswa ndipo kaliweza kuelezea kwamba na kaliweza kalilipagwa hapa bila shaka basi na yule Fat Mautiti. Jamaa yani Kenneth Chan kufanya uchunguzi akapata kwamba na koti Fat Mautiti vile vile alisomeshagwa hapa bila shaka basi na Mr. Sang. Unaona? Automatically akajua Mr. Sang ndiye na ambaye alikuwaga ametumana. One very big mistake. Kisha sasa wakakuja na kale kagaidi. Wakaambia mdozi basi wakikosta wana Foko Triads.
Zaidi jamaa wetu akamwambia mdozi, sikiza. Mmekuwa mkisema kwamba na kwa mimi ndiye msaliti, lakini nataka huyu jamaa aseme msaliti ni nani. Akasema ni huyo. Okay, nini? Wacheni kuniwekelea. Nini kuniwekelea sasa mnataka kuja kuuza uoga ati mnimalize kisiasa? Si ni kweli? Ah! Wewe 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 mojiga wewe. Hizi pesa zimepatikana kwa gari yako. Eh? Kwa hivyo wewe ndiye msaliti. Na mimi nikiwa kama Big Banana niko na hoja sana ya kukuvunja vunja. Wewe kama msaliti yaka. Na mtu akikuona ukiwa umevaa suti. Nyinyi najua sasa mumeungana ndio mnimalize kisiasa. Hii ni mnataka kunimaliza kisiasa. Mkubwa, tafadhali usiwasikize hawa watu. Hawa watu wanataka kunimaliza kisiasa. Nani anakumaliza kisiasa? Wewe kwanza unafanyia Mr. Sang kazi. Nani hajui tunafanyia Mr. Sang kazi? Maya ni mimi nakuaga nimeokoka. Tumia. Unaambia nani unakuaga umeokoka? Eh? Wakati mmefanya makosa hapa ndipo sasa mnakumbukaga ati mnakuaga mumeokoka. Yaani unakuwa msaliti. Unakuja kutupiganisha basi kwa kikosi chetu. Mkubwa, waambie waachana na mimi. Mimi ni mtu ameokoka. Toka. Nani amekuuliza kama umeokoka? Fatma Utete alipigwa vita, mafuta yote ikamwagika. Mafuta yote na ambayo iko kwa mwili wake ikamwagika. Fatma Utete akafanyiwa majambo za kisha sasa naye hapa bila basi Kenneth Chana akaamua sasa kwenda kufanya revenge. Mwanzo amejua ukweli wa maneno kwamba na kweti Mr. Sanga ndiye na ambaye aliweza kuamrisha mpenzi wake aweze kuuawa. Basha chomoka bio bio. Lakini jamaa wetu anajaribu kumfuata hapa bila shaka basi Kenneth Chana na kumfahamisha manzi, you cannot do this alone brother. Hauwezi ukafanya revenge ukiwa peke yako I see. Come on man. Wacha tusaidiane. Lakini alimwambia never. Ni bibi yangu aliuawa na kwa hivyo they gotta pay for it. I don't care who they are. I don't care how many they are. But I am gonna make sure they pay for what they did to my wife. Basha. Kenneth Chana akamzubaisha jamaa wetu stara kama ina, kisha tena hapa bila shaka basi yeye akaamua kwenda kufanya revenge shisha. Na nyakati hai ni za usiku usiku, nyakati ni za usiku usiku shisha. Yaani mtu anaua bibi ya polisi. He, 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 he. Kweli magaidi mnakuwaga na madharau. Unaua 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 hadi bibi ya Mungu. He? He, haya. Ay, ay, ay. Kuwa bibi ya Mungu, that is one very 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 big mistake. Kuwa bibi ya Mungu, that is one very big mistake and you gotta pay for it. Sasa alikuingilia hadi kwa territory zake hapa bila shaka basi Mr. Sanga, zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, akiwa na machungu vibaya tena zaidi, basi jamaa wetu hapa bila shaka basi Kenneth Chana akiwa na machungu disini moja ingine deadly tena zaidi, akakuingilia hadi kwa territory zake, territory zake, territory zake. Mr. Sanga, wewe ni kweli ni wewe uliweza kunilea ukanisomesha hata ukanisaidia basi kujiunga na wanapolisi, lakini kwa nini ukatuma bibi yangu, ukatumana bibi yangu auawe? Akaambiwa wewe ulinisaliti, nikakusaliti, nikakusaliti kivipi? Mr. Sang na yeye alikuwaga ameweka magaidi chungu nzima area zenyewe hizi, tazama. Sasa ikageuka kuwa kitanzi area zenyewe hizi, chekeo maneno. Aisha ikageuka kuwa kitanzi area zenyewe hizi, tazama maneno, dogo brother mpenzi mtazamaji. Maskini wa Mungu jamaa wetu Kenneth Chana, Kenneth Chana. Magaidi ni wengi, magaidi wako wengi. Oye yai, maskini wa Mungu jamaa wetu tandikwa mbaya makusha. Lakini jamaa wetu alichekeka na yeye varai mutiko tabosho. Mimi hamutanitandika kama maharagwe, never ever. Okavawe. Kenneth Chana akaanza kukunywishwa maji. Vijana wa siku hizi mnakuwaga na madharau sana. Yaani mimi nikusomeshe, nikulee, Mpaka nikusaidie kujiunga na polisi. Alafu sasa uanze madharau niko ila inema. Lakini akamwambia mimi ni polisi. Ah, wewe ni polisi, ni nani alikufanya ukuwe polisi? Naona venye mnakuwa na vichwa baya. Mimi nimekusaidia kuwa polisi, alafu sasa wewe na wewe unaanza kusema ati wewe ni polisi.
我做嘢嘅人最緊要係
Lakini Kenneth Chan anajaribu kumfahamisha mimi ni mwanapolisi na nilikula kiapo kwamba na kweti nitaweza kuprotect raia na mali yake. Lakini gaidi naye anamfahamisha hapana, mimi nilifanya ujiunge na wanapolisi ndio ukuwe unasaliti na unanipea information za wanapolisi venye na ambavyo wanapanga kutuvamia. Kwenda kumtambaliza hapa bila shaka basi Kenneth Chan, jamaa wetu akakuingilia right on time na kisha hatimaye hapa bila shaka basi kuanza kumwekelea kileso. Vavarai avaya kumwangamiza Kenneth Chan. Ai, ni kitu na ambacho nimekataa abada nikataa. Ni kitu na ambacho nimekataa abada nikataa.
唔似單嘢整你。
Wewe sasa ndiye na ambaye utaanza kukufa. Wewe ndiye utatangulia kukufa. Kwenda kumpiga jamaa wetu risasi, Kenneth Chan akachomoka na kisha muka mata muku stara kama hiyo, jamaa wetu akakimbilia bunduki na kisha wewe, you killed my girlfriend. Uliua bibi yangu. I'm gonna kill you. Lakini jamaa wetu akambembeleza Kenneth Chan akamwambia weka bunduki kando. Weka bunduki chini. Ah! Pigwa risasi. Kenneth Chan akasukumiwa risasi. Na yeye kamsukumia gaidi risasi ya kichwa. Ikumtambariza papo hapo. Na yeye maskini wa Mungu jamaa wetu Kenneth Chan. Kenneth Chan. Oh yeyai. Kulingana bishi na venye na babasa aliweza kupigwa risasi Kenneth Chan. Ah, hey, na yeye ai hakwisha maneno. Kenneth Chan hata na yeye amekwisha maneno. Gaidi naye alipigwa risasi katikati ya kichwa toba. Ololo yaye alisukumiwa risasi katikati ya kichwa hapa bishi kuweza kutambarizwa. Watu kama vile kina Big Banana wakakamatwa na kisha hatimaye hapa bila shaka basi wote wakaweza kuhukumiwa, wakawekwa ndani na ikasemekana kwamba na kwetu wao watakuwa wanahamishana na gereza. Ikisemekana ati leo Kamiti inapakwa rangi, basi wanahamishwa wanapelekwa yani Shimo la Tewa. Ikisemekana kesho ati Shimo la Tewa linapakwa rangi, wanahamishwa wanapelekwa Gatudi. Hapa bishi stara kama hiyo. Magaidi wote wakakamatwa wakawekwa ndani na hapa bila shaka basi matriads wote na basi walikuwa hapa upande wa Hong Kong wakaonwa kando basi na kikosi cha wana HKPD zaidi unit namba basi inajulikana kama vile anti-triad unit. Unaona unit namba basi inajulikana kama vile anti-triad unit. Asante sana. Huku nako jamaa wetu ukipenda zaidi hapa bila shaka basi Michael Se. Michael Se kuja katazama hapa bishibaji yake jamaa wetu Kenneth Chan. Cheki akaona Kenneth Chan manzi kuwaga mwana polisi mzuri, lakini now he's gone, gone and gone forever. He's gone, gone and gone forever. Kwa hivyo vile vile hapa bila shaka basi akaweza kuchukua baji yake Kenneth Chan na akaitupa apare baharini. Kama umeenda Vavarai, enda na mali yako. Jamaa wetu hapa bila shaka basi akimaliza kikosi cha wana Triad hapa bishi nami nikicheke ruti kando kibisha naona picha retu ha a the Infernal Walker, the Infernal Walker hapa bishi dakika ni za mwisho mwisho, lakini nayo segment ya shoutouts mtazamaji hapa bila shaka basi inaanza right on time. Kwa hivyo ingia pale kwa Facebook hapa bishi page ni DJ Junior the Hindi, DJ Junior the Hindi. Hakikisha ume like, follow vile vile hapa bila shaka basi tuweze kuteremka pale kwa comment, tuweze kuona hapa bishi venye na ambavyo haya munasema ala, teremka pale kwa comments na kisha Hatimaye hapa bishi niweze kumake sure kwamba na kweti basi nimeweza kuwatambua venye na ambavyo mnawakilisha akina Erova Totobasa anasema Autanyandarua County Javini, akina Jeff Mwadhi, Steven na Gasho Gashusha. Majina zingine mutatuua nazo. Watu kama vile kina James Gashoka, Agustin Kiro, akina Kevin Kiwanzani kwa Doro, akina Jenerali Mtakatifu, Dick Roseja, Irogo Brian na Kelvin anakuona sana, Joy Kerry, akina Fidia Adis Tepka, akina Dagote Brigina. Haya, mnasema mko tuned kibisha basi ndani ya mitambo ya Kameme TV. Monene Kenneth uko tuned. Bashir Mtunguja anasema East African DJ. Oh, thank you so much Bashir Mtunguja anasema always tuned from Bukoba, Tanzania. Asanti sana. Anaona watu kama vile kina Grace Mbogo ako tuned, Maggie's Angel, Donna, akina MC Chapo, Walolo Yayin, Ivana Rekutena, Sasha Duko, Albert Kiarie wa Kamunyu, akina Dominica Vinikakai, akina Raja Denotosha. Munasema mko tuned kibisha. Blesta Boni, Naomi Inakonga, Riwe na Mbogwa, Chuge Josepha. He, he, he. Mtazamaji, watu wameshawahi kuwa na majina. Imagine sasa hapa bishi kuna mtu mwingine sasa anajiita Chuge. Eh? Rawa hii yote mtazamaji basi ni pale kwa Facebook page yangu basi namba ni DJ Junior the Hindi, akina Shirowa Gatia, akina Joanna, Joana, Fantemwai Gatimowa Mwago, Joyce Mwangi, Joy Mike Motai, akina Mboya Toma, J Mwasha, Moriza Buckman, akina Kena Mut. Haya sawa. Akina John T Wafudi Koigika Junior, akina Steve Munio, Paris Joki wa Maragwa, Mugi wa Orkarao, akina Sheila Kasmira, akina Nash Top Crew, Michael Mwangi wa Subukia. Vrevre basi unasema hapa bishi uko tiunda kabisa. Ala, hapa basi unasema mko tiunda kabisa, akina Rimo Arekau, akina Jage Porina, Gaba Samis, Gaba, alright. Nakuona sana unasema uko upande wa Matiati Karu Kurumanari. Vavarai. Huku ni wapi ya IC? Akina Kiama Kai Makindu, Herena Lanchu, akina Charles Bogwa, Aisokei Mayo, Akosha Naomi na kuona Asri Junior Neri, Karait Skin Kahambo, GK Kushi, Philip Mwangi, Franci Wamso, Derek Tai na Banisa Sheira Wajero. Vile vile hapa basi mnazidi kusema kwamba na koti basi mko tuned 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 kibisha, tuned tuned kibisha ndani ya mitambo ya Kameme TV. La, hiyo basi mtazamaji basi ni Facebook page na ambao basi ni DJ Junior the Hindi. DJ Junior the Hindi. Vile vile basi pale kwa YouTube bado ni DJ Junior the Hindi. Rutikando basi kuna wengine wamepita Kawaru. Kuna wengine wameweza kupita Kawaru basi wako kwa yani kwa WhatsApp group ya DJ Junior the Hindi. Watu kama vile kina Pua Millionaire, kina Tere, kina Sylvia Diana, Gatimo wa Mwago, Joanna, Karait Skin, kina Mike Muhandsama, Kareba de Santoza, Raja Gugal, akina Morioki ukiwa Mombasa, Steven Koecha, Joab Kipchumba, akina Gladys Moridhi from Muiga, thank you so much. Nduche from Nyahe, Somi from Meru, Lastborn kutoka Karagita, Naivasha, mtu mzima Juliet Kabura, Braviana Moshemi, akina Emmanuel Dora, Vincent.
Ochieng Magadi, Johnson Muzaga, Susan Wanjiru, Elvis Gatama, kina Shadraka Kenya Jui Modo wa Kitui. Asante sana, naona hapa bishi nyote mnasema mko tuned kibisha ndani ya mitambo ya Kameme TV. Mkisema mko tuned kibisha ndani ya mitambo ya Kameme TV, nami huko studio nasema asante sana. Maridadi.